Bana, acha niendelee kukukumbusha wewe mpambanaji mwenzangu ambaye unapambana kuhakikisha familia yako inapata riziki ya halali kabisa. Endelea kumwomba Mungu ili aweze kukupa afya iliyokuwa imara zaidi, ili familia yako nyumbani iweze kupata chochote kitu kutoka kwako wewe, kwa sababu wewe ndio sababu ya wao kupata chochote kwenye mchongo wa riziki. Karibu sana, hii hapa ni Live Talent. Mimi naitwa Modizo. Kwa yoyote ule ambaye sasa hivi ana maradhi, anauguza au anauguliwa, vyovyote utakavyonielewa vile, basi Mwenyezi Mungu awape wepesi juu ya hayo maradhi au ambao mnawauguza ili waweze kupona mapema. Karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Modizo. Leo bwana, ninaye ndugu yangu kutoka pale kwenye management ya After Next Music, ametembea hapa kwenye show ya Live Talent. Kuna mengi ya kuzungumza. Karibu sana kwenye show.
Asante sana bro.
Bwana, mambo vipi kwanza?
Unyama mwingi sana.
Wanasemaje pale After Next?
After Next wako poa kabisa, mambo yanaendelea kabisa.
Mambo yanaenda vizuri eh? Okay, kwa faida ya ambaye anatazama show ya Live Talent kutoka hapa CMB Bright TV, mimi wananifahamu kama Modizo, wewe?
Yeah, mimi naitwa Spender, ni msanii wa Bongo Flava, natokea katika label ya After Next Music.
Sawa. Kwa mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi, huenda ndo anakutazama kupitia Live Talent ya CMB Bright TV, anataka kuelewa Spender ni raia kuzaliwa mkoa gani?
Spender ni mzaliwa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala.
Okay.
Yeah.
Harakati zako za mziki sasa mpaka leo tumesimama tukiwa under management zilikuwa kwaje mzee wangu?
Yeah. Mziki nimeanza 2016 since niko shule, lakini tulikuwa tunaimba tu majumbani, lakini kufikia kwenye mwaka 2018 ndo nikaanza kukutana na mabro ambao wanasimamia After Next sasa hivi
Okay. Okay, mpaka sasa unapiga nao kazi.
kabisa.
Haina noma. Endelea kuitazama show hii hapa dakika 10 za mwanzo kabisa, kisha tarudi kwenye sehemu ya pili. Hapa kuna vitu kibao ambavyo utakuwa unavifahamu. Huenda tunakujuza zaidi ukafahamu zaidi kupitia hii hapa show. Bwana, muziki umekuwa biashara sana sasa hivi. Nimesikiliza kazi yako inaitwa Lala, nimeitazama bonge moja la video. Nataka changamoto ambazo ulikutana nazo location wakati unaandaa ile chupa.
Yeah, changamoto zilikuwa ni nyingi. Unajua kazi zetu za mziki lazima changamoto ziwepo.
Sure.
Yeah, changamoto moja hapo ilikuwa designer amechelewa kuleta mavazi
Alafu watu wako location.
kabisa.
Hatari.
Hiyo ilikuwa noma sana bro.
Lakini video imetoka nzuri, nimeitazama. Gwaras kwa mwanangu ambaye ameshuti kazi. Nani ameshuti?
Yeah. Ameshuti director Kilubi.
Okay.
Kilubi.
Haina noma. Hii ni kazi yako ya ngapi ambayo unafanya ukiwa under management?
Officially kabisa kazi yangu ya kwanza.
Kwa tuseme baraka na neema zinakwenda kufunguka kwenye hii kazi. Wabongo ni watu ambao wakuhalalisha sana mambo. Wanataka kuona sasa kabla, jamaa vipi? Mbona kama hii ngoma tuione tuifanyaje na hapa tuwezi kuipray uweze kuitazama.
Yeah.
Aende wapi aweze kuitazama hii video?
Yeah, video inapatikana YouTube, ishaachiwa official kabisa. Wanaweza kaenda pale wakaitazama, na kikubwa zaidi ninachohitaji kutoka kwao ni support.
Okay.
Waende YouTube wakasubscribe, wakalike na wakacomment kama ngoma imewavutia.
Wanaandikaje sasa?
Yeah, wanaandika Spender, nyimbo inaitwa Nalala.
Sawa.
Yeah.
Sasa hivi umeachia chupa, nimeona mazingira mazuri, Karas jamaa amecheza fresh, yani kila kitu kiko sawa. Video fulani unyama mwingi ambayo unaitazama show sasa hivi, nenda pale YouTube andika Spender, kazi inaitwa Lala, itazame, dropisha comment yako pale. Unaweza ukashare pia kumsupport kijana mwenzetu kwenye harakati zake za upambanaji. Ni chupa lake la kwanza, lakini ukitazama humo ndani mauaji ambayo amefanya, du kweli. Kwa nini Lala sasa?
Yeah, Nalala ni nyimbo fulani inahusu kwanza mapenzi, lakini mapenzi ya ume yalozungumzika ni mapenzi fulani hivi yenye furaha ndani yake.
Sawa.
Yeah, maana mapenzi yakiwa hayana furaha always yanakuwaga hata usingizi unakuwa unakosekana.
Huu ni wakati ambao wakina Diamondplantnumz, Harmonize, hadi Kiba amegusa pia kwenye mapiano. Wakaeka nguvu huko, tukaona mziki umeenda. Wewe umerudi na Zuku.
Yeah. Yeah.
Kwa nini Zuku?
Zuku ni mziki fulani unaishi.
Okay.
Yaani hata kama mapiano, maybe R&B na muziki mingineyo itakuwepo, lakini Zuku itaendelea kuishi.
Bana, tunafahamu pia kibongobongo tuna wasanii wakubwa tu ambao kazi yao bwana ni kusapoti washikaji ambao wanafanya poa, na wao wanadili sana kwenye masuala ya kutoa remix ya hiyo kazi ambayo imeenda mjini. Sasa mara pap wanangu wale ambao ndo wanaibeba Bongo Flava sasa hivi, wale wasanii wakubwa, tutammention majina hapa, wamesikiliza na Lala kutoka kwako, wanahitaji remix.
Yeah.
Simu zikaanza kuita, kuna Diamondplantnumz, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Kiba na nani, wengi wengi tu, wakina Dayo, wakina Platform wanahitaji remix.
Yeah.
Mzee wangu, wewe utadondoka na nani kwanza kutengeneza remix?
Yeah, bro, Nalala ni nyimbo fulani hivi ambayo sidhani kama itakuwa na ubaguzi wa star yoyote anayetaka remix aje kufanya na mimi nibague.
Yeah.
Nataka yani wote nitakuwa nafanya nao, sitochagua.
Haina noma. Kwa hiyo yote ambaye atasikiliza hii kazi, mimi naamini pia washikaji zetu ambao ndo tunawachukulia kama mabrother kwenye game huwa wanasikiliza pia wasanii ambao wanajitafuta, na sometimes wanasema yes, umoto bwana huu, sema tu kuna sehemu management ina fail, lakini wanajua kabisa kuna watu wanakuja.
Yeah. Kabisa.
Haina noma.
Yeah.
Sasa acha tupige story kidogo mzee wangu. Unafuatilia mitandao ya kijamii pia?
Yeah, nafuatilia.
Hivi sasa hivi tukiweka sheria mfano, tukawa tunatoa maoni ya kubadilisha baadhi ya matumizi kwenye mitandao ya kijamii, wewe utapendekeza wazo gani?
Matumizi ya mtandao wa kijamii.
Yaani kuna vitu sasa tunachangia mawazo, serikali inahitaji maoni kutoka kwa vijana ambao ndio watumiaji wakubwa wa Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp.
Yeah.
Ni maoni gani ambayo tutayachangia ili kwenda kubadilisha baadhi ya matumizi ya hii mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa mimi cha kushauri, naanza na kushauri kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi imekuwa ina mafundisho katika jamii, pia inaharibu jamii.
Sure.
So mimi ningetamani wao wafanye njia fulani ambazo zinaweza zikazuia mambo ambayo hayafai katika jamii kuwa yanaingizwa katika mtandao. Naamini wanaweza hivyo vitu.
Hakika. Nimekuuliza hivi, of course sasa hivi ukipita kwenye akaunti mbalimbali za Facebook unakutana na mapicha ya ajabu ajabu.
Yeah.
Sasa unajiuliza hivi vitu ni aje, ni aje hivi?
Yeah. Kabisa.
Japo sio swali la ambalo tumelipanga kulizungumza hapa, ila tumechambua kama vijana.
Yeah.
Mzee wangu umekuja na huu mzigo unaitwa Lala.
Yeah.
Tunataka kuamini kwamba ni kweli hii kazi imefanywa na wewe.
Yeah.
Dakika moja na sekunde kadhaa hivi unaweza ukacheza kwenye sekunde au dakika moja hapo kutupa kapela kidogo ili tuenzetu sawa.
Yeah. Kabisa. Hapo.
Bwana, hii ndio dhumuni au lengo kabisa la Live Talent, ni kuhakikisha kile ambacho kipo kimepikwa kinaletwa hapa, tunapiga story, alafu pia nayo unapata radha kuona ni kitu gani ambacho kimetengenezwa hapo. Maudhui ni ya Zuku, kazi inapatikana mjini YouTube pale. Msanii anaitwa Spender, kazi inaitwa Nalala.
Yeah.
Usisahau kusubscribe channel ya kwake, share, comment. Hata kama hujaelewa kazi na nini, usiseme pembeni, dropisha comment pale, alafu sisi tutaifanyia kazi.
Kabisa.
Twenzetu mzee wangu.
Yeah. Yalianza kukuona macho, ndo kaanza kuhisi moyo wangu, mapenzi yameniingia kwa ndani, nilionja penzi lako likavuruga ubongo wangu, sijiwezi na kwa zetu jamani, moyoni love is what I feel, my love it na I see me, penzi lako kwangu mimi ni kama dawa, Uber is what I need, ninachotaka mapenzi mimi, utachokitaka kwangu mimi nitakupa sawa.
Yeah. Bwana basi sawa.
Yeah.
Hii kazi kuna mtu kaimbiwa hii?
Kabisa.
Au ni idea yako tu imekuja, au kuna mtoto wa mtu amekuweka kwenye engo?
Yeah, kuna mtoto wa mtu ameimbiwa humu ndani.
Ilikuwaje idea hii?
Yeah, idea ilikuwa ni studio, lakini kwenye situation fulani hivi za mahusiano kwamba nimefeel niko na mpenzi wangu.
Sure.
Yeah, that's why nikapata hii nyimbo, kwa sababu nashukuru Mungu mpaka leo mahusiano yangu hayana vurugu, hayana malumbano.
Na wanasemaga idea ambazo zinakuja papo kwa papo kwa kusikiliza midundo ukiwa studio ni idea ambazo real.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambayo imeenda sawa.
Yeah, kabisa.
Sasa ushawahi kumchiti mpenzi wako labda kwa bahati mbaya? Bahati mbaya lakini.
Yeah, kwa bahati mbaya imetokea.
Hakika sawa. Bwana, acha niendelee kukuambia kwamba hii hapa ni show ambayo inaruka kupitia CMB Bright TV. Niko na mwanangu, lakini Instagram kuna wengine wanataka kukufollow pale na nini, wanakupataje?
Kabisa. Instagram napatikana kama spender_music. Pia niko TikTok.
Wote wanapata kwa jina hilo hilo.
Kabisa hapo hapo.
Ulipata baraka za wazazi kwenye kazi ambayo unafanya sasa hivi ya muziki? Yaani wali brace.
Ya familia yangu imebless, mzee wangu, mama yangu, wote wanapenda ninachokifanya na wana support pia.
Basi kama familia imebrace Na wametamka maneno mazuri juu ya kwako. Mimi naamini mapambano yanaenda vizuri zaidi, jamii itakupokea.
Yeah.
Naamini vijana tunasapotiana sana. Wewe share link, hata kama mshikaji humjui, unaweza kupita Instagram pale ukamfollow, ma TikTok kule ukajichallenge, alafu ukamwambia mwamba ataweka namba ya WhatsApp hapo, atakuwa anapokea challenge, alafu atakuwa anaposti kwenye mitandao yake ya kijamii. Wewe dada ambaye uko dukani sasa hivi, uko home, luka na challenge ya kazi inaitwa Nalala, lakini pia unaweza ukakata kipande kwa sababu ya brother ambaye anakumiliki hapo ndani, kwa sababu ni kazi ambayo ukiisikiliza inaendelea kulinda mahusiano ya kwako. Wale ambao wako tayari kwa sababu ya challenge wanakutumiaje?
Yeah. Yeah, sound iko TikTok, wanaweza wakaingia TikTok wakani search kama spender_music, watakuta pale sound nimeweka katika TikTok yangu.
Sawa.
Yeah.
Kuna lolote ambalo unataka kuzungumza na mashabiki wako wapi ambao ndo wanaitazama show sasa hivi ya Live Talent kutoka CMB Bright TV tukiwa kwenye dakika 10 za mwanzo?
Yeah, kwanza mimi nashukuru sana. Ngoma imetoka sasa hivi na wiki 3 iko YouTube, lakini mapokezi sio mabaya hivyo na sio makubwa hivyo.
Sawa.
Lakini nachokiomba wazidi kunisupport, maana mimi ndo mpya kabisa katika game. Nimeingia kabisa katika game lakini sijaja kinyonge. Nimekuja na ngoma kali ya Nalala. Naamini hata wao ukienda kusikiliza, naamini wataenjoy sana. Kwa hiyo naomba waingie YouTube, wakasubscribe, wakalike na wakacomment, na ngoma ipo katika digital platform zote.
Okay.
I mean Audiomack, Boomplay na kwingineko. Kwa hiyo wakaenda wakastream, wakalike na wakacomment pia.
Tukiwa tunamaliza dakika 10 za mwanzo kwenye kipindi cha Live Talent, kabla tujamia mtaa wa pili, kule kuna maswali ya papo na papo, alafu tutapiga mastori mengi kule ili kila kitu kikae sawa. Nipangie playlist ya kazi zako 5 ambazo umezisikiliza kutoka Januari mpaka mwezi huu hapa tunapiga story. Kazi zako 5 za wasanii kutoka ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, lakini uzalendo tunasema kwanza. Naomba ngoma zako 5 ambazo ulizitazama aidha kwenye YouTube, lakini umezisikiliza ukiwa ghetto.
Yeah.
Hizo kazi kwenye flash yako, kwenye simu ya kwako lazima ziwepo. Kazi 5 za wasanii ambao wanafanya mziki hapa ndani ya Tanzania.
Yeah, kazi 5. Tunaanza na Simba la Masimba Dangote.
Mondi Platnumz.
Mondi Blaza kabisa, kwamba ana nyimbo yake inaitwa na Mapozi.
Okay.
Yeah, hiyo ipo katika playlist yangu.
Sawa. Ya pili.
Ya pili kuna Jay Melody, nyimbo inaitwa Baridi.
Okay.
Ya, lakini kuna upcoming wenzangu ambao wanakuja kama mimi, kuna mmoja anaitwa TREYZAH.
Yes, Mwamba nampata kinoma noma, TREYZAH, yeah.
Kabisa, TREYZAH. TREYZAH na nyimbo yake sasa hivi inaitwa Okay.
Sawa, ya tatu hiyo.
Ya, nayo nimesikiliza ya tatu. Nyimbo ya nne kuna nyimbo ya Toxic.
Hii mpya hiyo.
Ya, hii mpya, sound ya Bufa part 2.
Okay, sawa.
Ya, nimesikiliza nayo. Pia kuna mwanamuziki kama MAUASAMA.
Dada yetu.
Ya, dada yetu ana nyimbo mpya pia na nimesikiliza.
Sawa. Kwenye sehemu ya pili kule ndo kuna story za uchokozi kidogo, ili twenzetu kuona tunapushi vipi kazi ya mwenetu inaitwa Nalala au Lala.
Nalala. Ya,
Nalala, kazi ambayo idea ni kutoka kwa bibi mama wake. Kakaa tu kaview kama yuko na shemeji yetu, alafu ikaja mistari, jamaa kaona we, ingoja nipite na hii midundo ya Zuku, alafu wa Tanzania waweze kushow love na watu wao, si ndio?
ya kabisa.
Basi sawa, dakika 10 za mwanzo tumemaliza hivyo, usiondoke kwa sababu dakika 10 za pili hapo ndio kuna yale maswali mengi zaidi. Unajua washikaji zetu ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava ni watu ambao wanavyoishi ndani tofauti wanavyoishi nje. Najua utakuwa umenielewa. Kwenye kipindi cha pili cha dakika 10 ya Live Talent, huko tutagundua vitu vingi sana kutoka kwa mshikaji wetu. Yuko hapa hapa mpaka yaishi, alafu tunaanza upya. Mimi naitwa Maudizo kutoka CMB Bright TV, mgeni wangu
SPENDER Music.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari Kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.